Sawa, lakini hilo limewakosti kwa sababu limekuwa la kuongoza.
Build up setup mara hii kapiga mpira mrefu mbele, hajaanza na walinzi wake. Tuisila Kisinda kaichukua, anaendelea kusogea tena Tuisila Kisinda, Tuisila, Tuisila! Kwenye mbili ni Yanga, kwenye sifuri ni Southern Killers. Wananchi wanatakata tena. Mara hii ni Tuisila Kisinda akiandika bao lake la msimu tangu aliporejea kwenye reunite, tangu aliporudi kwa wananchi. What a setup! Namna ambavyo aliuchukua ule mpira ungeona. Alafu akamwangalia mlinda lango Fisto anamuona, lakini akamwangalia Jonathan Nahimana akaona kuna gap ameliacha upande wake wa kushoto. Tuisila Kisinda akamwangalia akaona, aha, umeteleza, basi chukua zawadi hiyo. Mpira ukajaa katika wavu.
Haya bwana, goli la pili la Tuisila Kisinda katika mchezo huu na kwa goli lake la kwanza msimu huu kwa Tuisila. Hili vipi?
Bado makosa yanabaki kwa golikipa.
Kwa hili
Hata hilo la pili, kwa sababu golikipa alianticipate cross kabla ya kuona cross yenyewe. Kwa akampa urahisi Kisinda kwamba okay, kipa ka anticipate cross, katoka kwenye near post yake. Kisinda kama ukiangalia vizuri replay, imebidi Kisinda mpaka abadilishe tena mguu kwa ajili ya kuuweka mpira kwenye near post, kwa sababu alikuwa ameshajiandaa kuiweka the cross, lakini alipokuja kumwangalia tena golikipa akaona golikipa kashatoka kwenye near post kwenda kuibia cross.
ndio.
Kwa akaona okay, kuna open chance iko hapa, imebidi abadilishe tena mguu kwa ajili ya kufunga pale. Na sasa Nahimana anapokuja kugundua kwamba okay, Kisinda hapigi tena cross kwa sababu nishamwachia hapa, kutaka kurudi kateleza, bado inabaki kosa kwa lake.
Na of course kama angepiga cross Tuisila lingekuwa ni kosa la mabeki. Ese. Da, Yanga walikuwa wengi sana katika box, alafu Namungo hawapo.
Yes. Kwenye box.
Yaani watu kama watatu wangeweza kufunga.
Yaani watu walikuwa wanafaa, yani space ilikuwa kubwa.
Exactly. Yaani kama angebaki golini alafu cross ikaenda kwa Mayele, Mayele akamalizia au mchezaji mwingine, lingekuwa kosa la mabeki. Walikuwa wako wapi? Hata Tuisila kawazidi mbio kule upande wa kule, lakini hapa katikati hamna compact kabisa, hawajajaa. Of course amezawadia goli golikipa, lakini mabeki nao walioruhusu vipi Yanga kwa wengi katika ile eneo?
Lakini Tuisila ametumia akili nzuri sana, pamoja na kwamba macho yake alikuwa anacheza ampasie nani ule mpira. Mwisho wa siku akaona yani ni golikipa akajichanganya, mambo yakaenda nyavuni.
Akashamwachia nafasi alafu akateleza juu yake akajiwekea goli lake la kwanza uzuri kabisa.
Ajipatie goli la kwanza naye Tuisila.
Bwana, shukrani sana kwa Tigo wakishua bwana, hatuli sikukuu kinyonge, wakishua Watigo tunapendelewa bwana. Huku unapatikana michongo, inapatikana michongo juu ya michongo Katari alizungumza.
Sure. Na tuanzie na mwalimu mgeni au mwenyeji?
Tuanze na mwenyeji.
Mwenyeji.
Tuanze na mwenyeji, sawa sawa. Ahmed kuna kitu alikuwa ameshtuka kweli kweli, lakini usishtuke. Tusikie kutoka kwa Dennis Kitambe, huyu ni kocha mkuu wa Namungo.
Makosa na tumekuwa punished. Kwa hiyo ndivyo, lakini kwa ujumla nizungumze kwamba kipindi cha kwanza mkakati wetu haukuenda vizuri. Kipindi cha pili yale maelekezo ambayo tulitoa wakati wa mapumziko yaliweza kufanyiwa kazi, tulicheza zaidi na ni kitu ambacho niliona kwamba inabidi tucheze zaidi ili angalau tuweze kuwa na tuwe na hatari kidogo kwenye lango la Yanga, na tulitengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia, lakini second half performance ilikuwa nzuri zaidi. Kuhusu goli la pili, obviously ni kitu ambacho tulisha discuss, ni tulijua kabisa kwamba Yanga flanks ndo ana speed na most likely Yanga kama watapata goli watapata goli kutokana na flank. Ukiangalia na muda goli ilipofungwa, okay, unaweza kuexcuse kwamba okay, people are tired, concentration imepotea, lakini hiyo ndo football. Tunajifunza kwamba next time ni dakika 90 zote tunatakiwa tuwe nani makini. Ni kweli ni homework ambayo inabidi tuifanyie kazi. Obvious mechi iliyopita nyingine tulipoteza 3, this time tumepoteza 2-0. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tufanyie kazi, na nafikiri kitu cha kwanza kabisa ni namna ya kuweza kutengeneza nafasi za wazi ambazo unaweza kupata magoli, kwa sababu kama ufungi magoli basi kuna tatizo. Na obvious na pia lazima tutengeneze defense kiasi cha kwamba haturuhusu magoli. Kama unaruhusu magoli, hata kama utafunga magoli matatu karuhusu manne, uwezekano wa kushinda mechi ni mdogo sana.
Tuisila Kisinda kaichukua, anaendelea kusogea tena Tuisila Kisinda, Tuisila, Tuisila! Kwenye mbili ni Yanga, kwenye sifuri ni Southern Killers.
Wananchi wanatakata tena, mara hii ni Tuisila Kisinda akiandika bao lake la msimu tangu aliporejea kwenye Reunite, tangu aliporudi kwa wananchi. What a setup! Namna ambavyo aliuchukua ule mpira ungeona. Alafu akamwangalia mlinda lango Fisto anamuona, lakini akamwangalia Jonathan Nahimana akaona kuna gepu ameliacha upande wake wa kushoto. Tuisila Kisinda akamwangalia akaona, aha, umeteleza, basi chukua zawadi hiyo. Mpira ukajaa katika wavu.
Tulikuwa tunajua kama gisi nimesema tokea mwanzo kama mchezo sio mchezo wenyewe utakuwa nafasi nyingi za kufunga. Inabidi zile chache zenye unapata uzitumie, na pia tunajua kama hapa huyu uwanja sio uwanja rahisi kupata matokeo, lakini naweza nikapongeza wachezaji wangu, wametekeleza majukumu yao defensively, offensively. Tumemiliki mpira, tumepata opportunities 3, 4, 5 za kufunga magoli, tukafunga magoli mawili. Kwa hiyo point tatu muhimu na zenye tumedeserve tukiangalia performance ya kwetu katika dakika 90. Definitely uwanja, ukipata uwanja mzuri wa kucheza, kama una wachezaji wazuri wa kucheza mpira, sasa hiyo inasaidia sana. Uwanja ulikuwa mzuri na pia na sisi naamini kama tumeenjoy kucheza, ndio maana performance ya kwetu ilikuwa nzuri na pia tukapata hizo alama tatu. Anaweza sema kama Namungo ni timu nzuri, Namungo ni timu nzuri, imetupatia changamoto sana sana, kama dakika 10, 15 za mwanzo wa kipindi cha pili, tumewaruhusu wakakuja kwetu wakapata confidence, wakapata set pieces kama mbili tatu zenye zilikuwa na zilikuwa dangerous, lakini katika hiyo moment yenye haikuwa nzuri kwetu, tukabaki tuko focused, tukabaki mchezoni, na wakati ilikuja swala la kumaliza mchezo, tukafanya hivyo.
Bana, sasa mwisho wa siku pointi tatu zikaenda kwa Young Africans, pointi tatu muhimu kweli kweli. Sasa hivi pointi tatu yoyote ni muhimu kweli kweli.
Ni muhimu sana.
Wewe umeipata kwa bao 1-0.
Sana sana.
Umeipata pataje sijui, sijui Kukuru Kakara imekuwaje, sijui Naimana kafanyaje, lakini pointi tatu ni za muhimu kweli kweli, ndizo ambazo wameondoka nazo tena katika dimba la ugenini.
Muhimu.
Sawa bwana.
Yep.
Nilikuwa naangalia hapa, sijui kama mimi nimepitwa ama nyinyi mmekutana nayo hii ya Dennis Kitambi kutangazwa kuwa kocha mkuu akiwa Namungo. Sijaiona kabisa, ni kama haiko rasmi hivi. Ghafla nimemwona Dennis Kitambi. Mlikuwa mna taarifa?
Hapana, mimi mwenyewe nimemwona jana hizi.
Okay.
Mimi binafsi inawezekana taarifa, lakini nimefukua huko sikuiona taarifa rasmi. Inawezekana labda wakamtangaza hata leo.
Okay. Kwa wale kwa kocha mkuu wa Namungo kimya kimya
Kwa hiyo kocha mkuu wa Taifa Stars amefukuzwa kazi kwenye timu yake.
Da.
kwenye club.
Si alikuwa ana nafasi mbili.
Sasa hatuwezi kusema pia amefukuzwa kwa sababu hajui kama vipi, je, kama wamekubaliana tu huko huko kusitisha mkataba au yeye mwenyewe Janza akasema jamani basi mimi naondoka.
Hawezi wakawa na makocha watatu.
Ngumu.
Kwa hiyo nafikiri Namungo wenyewe atakuja kutoa. Inaweza akasema hivyo akaja wakaipindua akasema hatujamfukuza Janza wala Janza hajaondoka, labda alikuwa na matatizo ya kifamilia. Mtu yoyote anaweza narrative yoyote anaweza akaibadilisha.
Hapo ndo wanakuja.
Basi
Kwa hiyo beta ni kuwasubiri wenyewe Namungo atasema nini kuhusu.
yote tisa, kabla tujamsubiri Namungo kusema nini, atakuja Ricardo Momo hapa. Mwalimu Zingizi atatupatia za ndani kabisa.
Tuone je, anazo za ndani au hana.
Zipo ama zipo. Maana hivi vitu ukisubiri sana hivi. Ricardo yeye ana watu wake bana.
Vinachacha.
Atupatie kilichojiri kule.
Tukiachana na hayo ya kocha, niliwaambia Namungo akitengeneza uwanja ndo watakuwa wanafungwa vizuri pale na wakubwa.
Uwanja ule.
Wamekimbizwa jana.
Yeah. Jinsi waliamua kukaa nyuma kuzuia.
Wamekimbizwa. Wamekimbizwa.
Waliamua kukaa nyuma kuzuia, ulikuwa unaona kama kuna wanne nyuma, watano katikati, mmoja mbele. Ni kama vile walikuwa wanataka kufunga space katikati ya uwanja, Yanga wasicheze sana, lakini uwepo wa mawinga halisi, yani Jezi Moloko na Tuisila, maana yake hawana shida yoyote ya kukaa pembeni zaidi ya uwanja. Kwa kama una mawinga ambao wanautanua zaidi uwanja, maana yake hata timu ikiwa inazuia na wachezaji wanne nyuma, watano katikati, watakuwa wanalazimika kustretch kwenda pembeni. Maana yake hapo sasa ndio space ndani zinaanza kufunguka kwa Aziz Ki ama Fei. Kwa kuwa na mawinga halisi ndio ilisaidia kwa kiasi kikubwa sana Yanga kuanza kuwafungua sasa vizuri Namungo. Vinginevyo kama wote nao wangekuwa wanabaki ndani hivi, Ingekuwa ngumu sana, kwa sababu ukweli hata ile pichi labda inawezekana isiwe upana wake kama pichi ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama ni mkijazana vizuri mkiwa compact, alafu kama mna timu ambayo haina mapana ya uwanja, yani hakuna watu wanaoshambulia pembeni zaidi ya uwanja, inakuwa ngumu. Yes, kuna muda ulikuwa unaona Kibwana pamoja na Moloko ama Tuisila wanakuwa katika line moja. Kwa hiyo yani mwendelezo wa mpira, ile progression ya mpira kuendelea mbele inakuwa ngumu sana. Lakini baadaye ulikuwa kama kuna mabadiliko, kama mmoja akiwa wide sana, kama Tuisila akiwa wide sana, Kibwana kama anaingia ndani kidogo kutengeneza yani kidogo ile balance baina ya winga na fullback. Kwa hiyo well done kwa Cedric Kaze. Aliona hiyo kwamba ukicheza na timu ambayo inazuia na idadi kubwa ya wachezaji, kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kabisa ni wewe kutanua zaidi uwanja ili kutengeneza space ndani kwa viungo wako washambuliaji.
Bana, sasa shughuli ikawa hivyo na alama zote tatu zikaenda kwa Young Africans. Katika mchezo mwingine